Huyu auliwe, huyu auliwe, lakini kufa alikuwa siuliwi kwa sababu mimi ndio dokta. Walikuwa na maradhi hawa, hawaruhusiwi kulala na mwanamke yoyote. Kwa hiyo mimi naijua dawa yao na ndio maana sikuwahi kuuliwa. Sasa huyo mtoto aliyeurithi uchifu, sawa, makamu yangu mimi sasa akaja kupata maradhi kwa sababu alilala na mwanamke na sharti lao si kulala na mwanamke. Ina maana hawa hawaruhusiwi kulala na mwanamke yoyote. Sasa alilala na mwanamke sehemu ambayo haruhusiwi. Wenzake wote walilala na mwanamke sehemu ambayo inaruhusiwa, lakini huyo babake na huyu Buganda sasa hivi sasa chifu huyo alilala na mwanamke sehemu ambayo hairuhusiwi, na huyo mwanamke siku na masiku alishika ujauzito, ndio huyo chifu ambaye mnamuona sasa hivi, uchifu Buganda huyo, sawa, si unanielewa vizuri? Lakini huyo ambaye makamu yangu mimi, sawa, alipata maradhi makubwa, nikahangaika kumtibia lakini nikashindwa. Basi alikesha kitandani maisha yake yote, mimi nikimtibia nikiamini chifu atapona, sawa, japokuwa sina uwezo wa kurudisha ufalme wangu, na yeye anajua kabisa huo ufalme ni haki yangu, kwa sababu kabla baba yangu mimi kuuliwa na baba yake yeye kufa, alikuwa anajua kabisa kwamba baba yangu mimi ni mfalme. Ina maana akitoka baba yangu mimi, mimi ndio narithi. Baada ya hapo baba yake kufariki na baba yangu mimi kufariki, akarisishwa yeye uchifu, sawa, akapata mtoto. Basi akamwingilia mwanamke wake kimakosa, akapata maradhi makubwa sana uko wao na adhabu. Ina maana akaja kufariki huyo mtoto huyu hapo, huyu ndiye uchifu Buganda wa sasa hivi, akauchukua ule uchifu anaongozana nao, ila kuhalisia kabisa inabidi mimi ningekuwa mfalme na kizazi changu vyote ningekuwa ni mfalme. Huo ndio ukweli. Hivi kuna ukweli wowote? Kwa sababu sijawahi kusikia sokosoko kuhusu wewe. Hii ngome ya Mpanda. Usije ukawa unajioshea. Kabla ya yote nilianza kukuuliza uko tayari nikwambie ukweli? Kwa sababu sikuwahi kumwambia mtu yoyote ukweli. Unaonekana kujua ukujua ukweli, nikakwambia ukweli. Sasa ushaanza kuleta mambo mengi. Afande Mabuti, mimi nimekwambia ukweli, ila kuna asilimia 100% katika hayo maneno yako ambayo umeyazungumza. Sasa hivi unahisi utaweza kuiongoza nchi na watu wakakubali kabisa kuwa wewe ni mfalme, nchi himaya ya Mpanda isiongozwe tena kichifu, hivi watakukubali kweli Black Wizard? Mimi nina mtoto wangu anaitwa Mr. Kisamvu. Akiwa mfalme ataitwa Mfalme Kisamvu, sawa? Huyu chifu huyu ana baba yake. Huyo baba yake ndio yule ambaye nimekwambia alimwingilia mwanamke sehemu ambayo hairuhusiwi, akapata maradhi akafariki kabisa, sawa? Hata tiba zilimgomea. Huyu sasa hivi alitaka kumuua mwanangu Kisamvu, sawa? Alijua tu, ila mimi nilimsafirisha mwanangu, ina maana amemkosa kabisa. Huyu ndiye atakuwa mfalme. Kwa sasa napata picha.